The ideal business and innovation program for you as a young man or woman looking to make money through your ideas, innovation, talent, and passion. Join me, Nuru Sud, every Thursday at 10 a.m. on this unmatched show to better understand these opportunities only on Al Shifaa TV. How I Got Here with Nuru Sud.
Welcome back to another episode of How I Got Here with Nuru Sud. Na leo yani tunaona tuna deal na fashion kama unavyotuona hapa, tuko katika duka lenyewe la mkali wao wa Mombasa, Kidu Collection Mombasa, and come with us. And today we are joined by the famous, ama nisemeje, tuko na nani leo hapa?
Vyovyote Kidu almaarufu kama Kidu Collection.
Yes.
Yeah.
Leo tuko na Kidu Collection hapa katika duka lake, which is a very famous shop. And the other time, actually, how did we meet? The other time when I was doing my last interview, the guy told me about this shop and I was like, yeah, I need to check it out.
Yeah.
Nikiangalia kwa Instagram unafanya vizuri. Anyway, tuambie Kidu ni nani?
Asante sana.
Like, who are you?
Kidu. Kidu ni mfanya biashara mdogo sana ambao kwamba anapambana sana kujitafutia riziki na kupendezesha watu sana.
Okay. Okay. Is Kidu your real name?
No.
Okay. How did that name come up?
Story ndefu sana.
Uh-huh.
Yeah, lakini iko hivyo tu yani Kidu ni jina refu hivi ambalo kwamba ni la story nyingi. Sema hiyo Kidu sana ndio kwamba nimekuwa nayo, nime mtaani nayo, skuli, mpirani, so yani hata ukitafuta na jina langu mimi huwezi nipata. Yani ukitafuta Kidu cha ndio.
Yeah. What is your education background?
Background.
Yani tuseme umefika paka level gani labda?
Yeah. Form 4 tu.
Form 4.
Form 4 tu mwisho.
Ukaamua kuacha.
So nikaamua kuacha, nikaona kwamba naweza nikafanya vitu vingine, yani bani elimu ilikataa tu yenyewe.
Ah. Okay, elimu ilikataa.
Yeah,
Unasema ilikuwa ushikanishi ama ilikuwaje?
nashika kwa sababu hata ingekuwa shikanishi singeweza kufanya biashara, sio?
Yes. Lakini
Yeah, lakini unaona kabisa yani kuna vitu unaniona unasoma uko shule, lakini kuna vitu unavyo katika akili unafikiria kila yani unasema mimi naweza kufanya vitu fulani.
Right.
So ule muda kwamba
So let's say maybe ulipokuwa unaamua ile kuacha shule ukafikiria naweza kufanya vitu vingine, ilikuwa umefikiria fashion already?
yeah, I was into fashion sana, kwa tukiuza sana mitumba ya Kongowea sana.
Okay. Ah, so fashion has always been your thing.
Yeah. Yeah, so kaamua tu baada ya form 4 pale kama tu
Okay. Did you ever ulikuwa siku zote katika maisha yako nafikiria mimi siku moja nitakuwa mtu wa kupendezesha watu, mtu wa kufanya fashion, ama ilikuja tu baadaye? Ama wewe katika maisha yako mwenyewe ulikuwa ni mtu wa kupenda kuvaa vaa vizuri na yani?
katika maisha yangu ni mtu wa kupenda penda kuvaa vizuri, na babangu pia alikuwa ni mtu wa hizi mambo, so ni kitu kama kipo kwenye nini.
Yeah. Right. Okay. So how long have you been in this business, maybe the fashion industry?
4 years I think.
4 years now.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Right. Is this the only shop you have ama you've branched elsewhere?
This is the only shop that I have, lakini nilifungua duka nyingine sehemu nyingine, lakini haikuwork.
Okay.
Yeah, so ikabidi tuachane napo kule, ona kwa fursa.
Wachana now. But I feel like you still have a long way to go. 4 years. You still have a long way to go. Maybe one day itakuja your shop nyingine, si ndio?
Inshallah.
I like what I'm seeing, by the way.
Kweli.
I feel like very good taste of fashion and everything. No, honestly. So another question is how many clients maybe in a day do you deal with? Can a day go ukuwe hujapata client siku nzima?
Hapana, hamna.
Right, okay.
Hamna, si kwamba nani. Yeah, lakini ma client kwamba huwezi kwa daily, yani kwa siku unapata client ngapi, lakini kwamba haizi pita siku hujapata client.
So hujapata client hata kama ni ile ku window shop or anything.
Hakujawahi kukosa. Hata corona yenyewe mimi nilikuwa nauza.
All right. Alright, lakini katika kila biashara, kila mwanabiashara huwa na zile changamoto ama challenges ambazo ana face. So katika hii industry ambayo wewe uko, unaweza sema challenge ambayo una face ni kama gani?
Challenge ipo ambapo kwamba labda kwenye kuna unajua kuna time unaamua una switch price nini kulingana na vitu ambavyo kila muda anavyokuwa na vitu vinavyozidi kubadilika.
Right. Yeah.
So yeah, so customer yeye atakuja na vitu vyake kwenye picha, anataka vitu hivi.
Sasa wewe inabidi uwatafutie vile vitu vile vile uwaletee dukani, ambapo kwamba labda price zake ambazo labda unajua kila muda price zinakuwa zinabadilika. So price haizi kwamba iko same.
Right.
Umezoea kumuuzia mtu kitu 1000, kesho unakuja kumwambia 1500, inakuwa at least ni challenge kidogo.
Kidogo kumconvince and everything, kumweleza ile kwa nini hii bei imebadilika. Right, okay.
Yeah.
Okay, how do you tackle such challenges? Maybe unajua kuna vitu kama vile maybe consistency, kama subra vile patience. So what is your way of tackling these challenges wewe kama Kidu?
Nashukuru sana wateja wangu wanakuwa ni waelewa.
Okay.
Yeah, wanakuwa ni waelewa, alafu kwamba unajua kuna kitu mtu unaweza ukaambiwa kwamba ni 200, lakini kile kitu mwenyewe ukiangalia kwa 200 unaona kabisa hichi mimi napigwa hapa. Yeah, alafu kuna kitu kama ni 500 na 500 sasa kweli hii ni worth it.
Yaani unasema vitu vyako wewe ni worth it.
Yeah, ni worth it.
100%.
Sure.
Nice, that is good. Another question is, I also realized on your Instagram, you've won an award before.
Yeah.
Okay, and that was the Pwani Golden Awards.
Yeah.
Congratulations, by the way.
Thank you, thank you.
How long ago was that?
Sawa tu.
Yeah, ni miaka mingapi iliyopita?
Last year.
Last year.
Yeah, last year.
Nice. How was that for you?
It was good, it was amazing. Yeah, ni hapa I think sha.
All right.
It's 2022 with it. Yeah, ilikuwa iko poa tu.
So nice. This is so nice. I feel like awards and everything, they're very motivating and everything.
Yeah.
Do you feel that that has motivated you in a way?
Yeah.
Yeah.
Sana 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 sana. Yeah.
Okay.
Kwa sababu unajua pale unaona watu wengi, alafu kunakuwa yani mnakuwa mpo kwenye competition na watu wengi, alafu mwisho wa siku unajiona wewe kwamba ndio umeshinda. Sasa unaona okay fine, mimi hawa watu wangu mimi sitaki kuwaangusha, so inabidi tu ni work more hard, yani kwamba hata wao waliotoa award waone kweli tulimpa mtu ambaye kwamba anastahili kweli kweli.
Okay, right. So if you don't mind me asking, which this is going to be a bit of a tricky question, where do you get like your mzigo from maybe? Everyone has where they get.
China.
China.
Yeah.
Okay, that's nice. So you travel to China a lot.
No, I don't travel. Kuna mtu kule sile kwamba ni order tu hizi kwenye simu nakutumia.
You do it online, yeah.
Yeah, anakutumia una
Oh, nice stuff. Yeah, very nice stuff. Okay, what about the capital wise? Does this business require a big amount of capital? Ama kuna a way you can work with the small capital but depending on ile mzigo utakayoleta? Let's speak about the capital. You've been in this industry for 4 years, so you understand kama mtu kama sasa anataka kuanzisha biashara ya fashion. How much capital? Not, you don't have to be exact, but ile capital ambayo unaweza kuadvise what yani
Yeah. Capital unajua inategemea na wewe mwenyewe kwa vitu ambavyo utakapokuwa unataka. Yeah, pana mtu anataka mambo makubwa alafu ndo anaanza. So inakuwa yani unaweza ukaanza na kitu chochote ambacho kwamba ulichokuwa nacho kutengana na wateja, kwa sababu mteja mmoja wa leo ndo anazaa mteja mwingine wa kesho.
Yeah. Okay, kweli.
So ni wewe mwenyewe tu ile pesa ambayo uko nayo ujue kucheza nayo. Capital unaweza kuanza na pesa yote, 5,000, 10,000 unaweza ukaanza tu na ukafanya.
Okay. All right. I've noticed that it's not only manguo una deal nazo, uko na perfumes pia hapa.
Yeah. Yeah, iko
Ah, which is very interesting. So how much for the perfumes maybe?
perfume.
Yeah.
Perfume 353, lakini it's worth it. Yeah.
I can tell. I like this. What Kenyan celebrities before or influencers or anything yani?
Barakat. Kenyan celebrities. Influencers ni wengi sana. Kenyan celebrities. I've been working with Shirko Media. Shirko Media wasanii wake karibia wote mshadili wao tu kwa ambao kwamba ni artist ambao kwamba wanajulikana sana kwa wao, lakini my influencers ni wengi sana, tunadili nao wengi sana.
Okay. Ma influencers umedeal na wengi. Unaweza kutaja maybe moja, no problem. Inakuwa ni wengi sana mpaka
Unaweza ukataja mtu alafu mwingine usimtaje akaona kama yeah, ni wengi sana, karibia wote.
akaona vibaya, ni kama ume all right, yeah. Right.
Nashukuru wananisupport sana sana.
Right, makes sense. I also realized about the kicks. How much do the kicks go for?
Kicks ya bei ghali sana ama ya bei ya chini sana?
Range yake katika.
35 unavaa unapendeza kabisa. Yeah, unavaa unapendeza kabisa.
Okay. Ah.
3 5 3 unaweza ukavaa na ukapendeza tu
Nice. Yes. One thing I noticed about your prices, they're very like friendly.
sana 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 sana.
Yeah. They're very friendly. And maybe that is what has kept you in the industry for 4 years. Unajua, by the way, watu wanakuwa wana hike prices, ndo pale mtu unakuwa unabakia na mzigo wako. You know, business, I feel like that happens a lot in business, right?
Yeah, business haitaki tamaa nyingi, haitaki tamaa.
Yeah.
Unajua kuna mtu anaweza kauza vitu Ana tamaa na kitu, yani kwamba hichi kitu hichi kikali, basi anabidi una shoot bei, unashindwa kuwafikiria pia makastoma wako pia wana mambo mengi. Unajua mtu anaacha kufanya mambo mengi, anaacha kulipa marent, kufanya mavitu mengi, anakuja kununua nguo.
Ndio.
That mean kwamba yani anakusupport. So wewe ukitaka tena umuumize, hata kuja tena kesho.
Naam. All right. Yeah, makes so much sense. Anyway, as we're winding up right now, any advice that you'd want to like give the youth out there, ama mtu yoyote ambaye maybe yuko interested? You know, fashion is something that so many people are interested with. Na mtu labda amekaa pale hajui ile capital anataka ama hajui zile changamoto ambazo ziko pale. So maybe out there if you want to pass out your advice to them, unaweza kuambia nini?
Advice kwa ni kwamba mtu kama unaamua kufanya kitu, uwe fanya tu.
Right.
Usifikiri, yani unajua watu wengi mtu anaanza kufanya anafikiria tayari faida akili yake. Ambapo kwamba katika biashara kuna vitu vingi, kuna kupata leo, kuna kukosa leo. Okay fine, labda umeshaanza pia, ni jaribu kuwapenda customers wako, jaribu kuwa mwaminifu na ma customers wako.
Yeah. Naam.
Hivyo tu yani, kujua kuwa na lugha nzuri ya kuongea nao.
All right.
Hivyo tunafikiri ni vitu vichache sana ambavyo kwamba labda vinaweza vikawa vikubwa sana kwa watu wengi ambao kwamba labda hawajaanza, lakini ni vitu ambavyo ni kama pila hivi nafikiri katika kazi.
All right. Naam.
Yeah.
All right. So you're telling them that usikuwe na tamaa.
Tamaa usikuwe nayo.
Yani if you in the industry, in this industry, if you want to do well and if you want to get started, always make sure usibase pale kwa tamaa, yani ati faida already.
Ah, no, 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 no.
Yeah? I forgot to ask this question. Is this a passion?
It is.
It is.
Yeah.
Okay. So yeah, if you want to do your passion, just go ahead and do it. Don't mind about the money ama nini. It's always about branding yourself. Naona kama Kidu hapa tuko naye amejibrand vizuri.
Yeah.
Ama sio?
Yeah.
Yeah, so that's the advice, I guess. Anyway, we're going to play a game.
Game.
Yeah, just a quick one.
I'm not good in game.
All right. So here we go. What is your favorite meal and why?
Meal.
And you're not supposed to think about this because these are very questions. These are questions that you're supposed to be very quick with the answers because What is your favorite meal and why?
Okay, fine. Chicken pasta.
Why?
Nafikiri yani chakula haraka haraka, nafikiri sana.
Oh, you are a bougie one. Okay. Who's your role model?
My role model. Kelvin KB24.
All right, and who's that?
Ni muuzaji nguo tu naye pia yuko Tanzania.
Oh, all right, okay. Do you have any competitor in the industry ama unaona yule mtu anakupatia kabit ya competition, unajua? It's okay to me.
Hapana.
No one.
Hapana, sijaona.
Okay. Okay, you're on your own.
Wote wanafanya vizuri sana. Kila mtu ana play vizuri katika upande wake.
Okay. So we're going to do marry, kill, or date. Zari, Zuchu, or Nandy. Very fast, very fast.
Nandy, Zuchu and Zari.
And Zari, which one would you marry, which one would you kill, and which one would you date?
Marry Zari.
Why? You have your own.
She's a boss lady, right?
All right, all right.
Then
Marry, kill.
kill.
Kill who? Already Zari is out. So here you have Zuchu and Nandy. Date. Okay, let's start with date. You're going to marry Zuchu. Who are you going to date between Zuchu and Nandy?
Date.
Date, yeah.
Nandy.
That means you're definitely going to kill Zuchu. Zuchu, sorry. Anyway, what's your favorite phrase in life? Like a phrase that you live with, yani ile phrase yako mwenyewe.
First thing,
As in ile line ya maisha unayoishi nayo wewe.
respect. So respect.
Maybe like something about dressing well or something about... You don't have a favorite phrase.
Don't have a phrase.
Okay. Thank you so much, Kidu, for sparing us your time na kutupatia hii interview moja yani safi kabisa.
Thank you, thank you, thank you.
And I'm so glad I made it here.
Karibuni sana.
I guess I'll be making another visit as well. Kidogo pale nimlete brother kidogo. Naona nimeona vitu vizuri vizuri. Anyway, asante.
Karibu sana.
I hope to work with you again in the future.
Karibu sana, karibu sana.
All right. Yes, guys, thank you for watching and catching up with me. I'm your host, Nuru Sud. Until next time, tupatane pale next Thursday. Kipindi ni kile kile, How I Got Here with Nuru Sud.
The ideal business and innovation program for you as a young man or woman looking to make money through your ideas, innovation, talent, and passion. Join me, Nuru Sud, every Thursday at 10 a.m. on this unmatched show to better understand these opportunities only on Al Shifaa TV. How I Got Here with Nuru Sud.